Haya ni maneno ya lugha ya kukopa, lugha ya Kiingereza. Wao ndio mabingwa klabu ya Yanga, ubingwa mara 29. Shabiki huyu chini kajifunga bendera ya klabu yake anayoipenda ya Yanga, na huku juu amevaa shati lenye upande mmoja rangi za kijani na njano ambazo ni rangi rasmi za klabu ya Yanga. Jina lako nani shekhe?
Anaitwa Musa Mchicha. Ni mhamasishaji wa tawi la Yanga Mbagala Mchikichini Valentine. Yes.
Bwana, hongera sana kwa ubingwa 29.
Nashukuru sana kwa sababu tulideserve kuwa mabingwa kutokana na washindani wetu ambao tulikuwa tunashindana nao msimu huu walishindwa kujiandaa. Kwa hiyo siku zote ukishindwa kujiandaa basi ujiandae kushinda.
Shindwa kujiandaa, umejiandaa kushindwa, si ndio?
Yes.
Sasa mzee wangu, msimu umekamilika kama ambavyo hivyo. Yanga ana pointi nyingi na taji analo juu. Yanga ndo imetoa golikipa mwenye clean sheet nyingi ambaye ni Djigui Diarra kutoka nchini Mali ambaye ndo ananyaka klabu yako ya Yanga. Yanga pia inaye mshambuliaji mwenye magoli mengi sawa sana, mshambuliaji wa timu upande wa pili ambaye ana goli mengi wote 17 17, Mayele 17, Saido 17. Si ndio? Nataka uniambie, ukitazama tuzo ya MVP msimu uliopita ilitoka kwa Yannick Bangala ambaye anakiponda kwako kwa popo Yanga. Msimu huu ukitazama tuzo ya MVP unaiona inaenda kwa nani?
Fiston Mayele
Kwa nini?
ana deserve kwa sababu kafanya vizuri kimataifa na pia kafanya vizuri kwenye ligi ya NBC Tanzania.
Kwa maana amefanya vizuri kwenye kimataifa na amefanya viedi kwenye ligi ya ndani. Hizo ni sababu tosha zinazofanya zimpe MVP wa ligi yetu.
Unajua duniani kwa sasa hivi kuna jarida moja la nchini Uingereza, kwenye gazeti moja la Daily Mirror wametoa jarida la kwamba kuna ligi, timu na wachezaji waliofanya vizuri kwenye swala zima la mpira wa miguu duniani. Ligi bora ambayo imetoa timu tatu kwenye mashindano tofauti tofauti kuingia fainali ni ligi ya Serie A ya mchini Italia, alafu klabu bora ni Young Africans, nyuma ni Man City. Yani Young Africans ya kwanza kwa sababu imechukua ngao ya jamii, imechukua kombe la ligi, imeingia fainali FA na tayari ishaingia fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Man City kakosa ngao ya jamii, kachukua ligi, kachukua FA na yuko fainali ya kombe la Champions League. Kwa hiyo na washambuliaji bora duniani ambao wametolewa katika jarida hilo, mbele kuna Erling Haaland, nyuma kuna Fiston Mayele ambao wachezaji waliofanya vizuri zaidi kwenye msimu huu wa 2022 2023. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nampa Fiston Mayele kwa sababu ana deserve, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kimataifa na hata hapa ndani.
Kwa sababu amefanya vizuri kimataifa, tutegemee Ballon d'Or inakuja Yanga.
No, huwezi kusema Ballon d'Or ije Yanga kwa sababu wenzetu waga wanaangaliaga kuna vigezo ambavyo wanaviangalia, lakini kwenye kumtoa mchezaji bora wa Afrika katika ligi za ndani, naamini Tanzania tunaweza tukamtoa msimu huu. Fiston Mayele anaweza akachukua mchezaji bora wa ligi ya Afrika ambazo vilabu vinavyocheza ndani ya Afrika. Kama kipindi kile alichukua Mbwana Samatta, safari hii anachukua Fiston Mayele.
Wanasema mnapambana sana Mayele apewe tuzo ya ufungaji bora. Wanasema na wao pia wanaye mtu ana 17 Saido. Wewe kwako unaamini kwa nini Mayele anatakiwa apewe kiatu cha dhahabu?
Mayele magoli yake aliyofunga amesababisha timu yake kuchukua ubingwa. Yule mwingine kashinda tu, sijielewi kwamba akachukua nini, kwa sababu siku zote unajua mimi siku zote nazungumza bodi ya ligi pamoja na TFF pamoja na kuna chama kinaitwa Sportanza.
TFF, chama kinachotetea haki za wachezaji wazawa.
Yes, inatakia wao kwanza wakae kwa pamoja wa discuss hili swala ambalo lilitokea hivi juzi. Tunasikia taarifa kwamba Polisi Tanzania timu yao inadai mishahara, wachezaji wakosa signing fee. Unapokuwa timu inakuwa na problem, financial problem, haiwezi kwenda kuperform vizuri kwenye mchezo husika kwa sababu wanadai mishahara. Na hatuwezi tukampata bingwa bora kwa sababu timu inadai mishahara. Na hata hatuwezi tukampata mshambuliaji bora au mfungaji bora kwa sababu timu inadai mishahara. Juzi jana kapigwa 9, mechi iliyopita kapigwa 5. Juzi jana kashinda mtu mwingine 5, juzi kashinda tena 5. Huwezi kupata mshambuliaji bora kwa staili kama hiyo kwa sababu timu inakuwa ina matatizo. Unapokwenda kucheza na timu ambayo haina matatizo, lazima ile timu yenye matatizo itapoteza tu, tena itapoteza kwa idadi ya magoli mengi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu waliangalia hili kwanza, ili ligi yetu hiyo professional league, tuhakikishe vilabu vyetu vyote havina matatizo yoyote ambazo vinaweza kusababisha timu kupanga matokeo ama timu kushindwa kuperform kwa 100%.
Hivi ukisikia taarifa kuna baadhi ya nyota wenu wanaweza kuondoka, unajisikiaje?
Kwangu nitajisikia vibaya kwa sababu timu siku zote timu ya ushindi haiwezi kubadilika.
Unaona bana, mchezaji wako tegemezi anapotoka kumpata kama yule kidogo inakuwa unachukua muda. Imetokea kwa wenzetu waliotoa wachezaji ambao walikuwa wanawategemea na kuwapata kama tena ilichukua muda. Sisi hatuwezi tukasema kwamba hawasiondoke ama wabaki, kwa sababu hatujajua mfuko wetu ukoje na huyo mtu ambaye anamtaka mchezaji wetu kaelewana naye vipi. Tutaweza tukamtakia good luck aende, kwa sababu tutapata pesa ambayo inaweza kasaidia kutusaidia kusajili wachezaji wengine ambao wanaweza kaja kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa na hata ligi ya ndani.
Asante kwa muda. Au ulikuwa unasema kitu nimekukata njiani?
Nayo mengi ya kuzungumza, nayo mengi ya kuzungumza tu kwa wananchi wenzangu ambao wanaweza wakafuatilia Lokoma TV, wanaweza wakafuatilia Lokoma TV kwa sababu sisi Young Africans sio timu ambayo tumejipanga kupoteza mchezo. Sisi tumejipanga kuhakikisha tunachukua mataji hii miaka yote. Mama yetu Samia ambayo atakuwa anadumu madarakani. Mama Samia atapokuwa anadumu madarakani 25 20 ngapi mpaka 30, sisi ubingwa wa kwetu mpaka Mama Samia aache kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ubingwa wa kweli. Asante kwa mazungumzo. Bwana, huyu ni
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.